Mtoto Malatwe sehemu ya 14. Simulizi hii imeandikwa naye Sultani Uwezo anayepatikana kwa namba za simu 0764857776. Kulipambazuka na Malatwe baada ya kuamka alijikuta peke yake kitandani. Hivyo alijisogeza mpaka dirishani na kuchungulia nje ambako alimuona Linus akiwa ndani ya zizi akiwakamua ng'ombe. Hivyo hakuona sababu ya kuendelea kukaa mle ndani, naye alitoka na kuongoza moja kwa moja mpaka zizini. Lakini Linus alimzuia asiingie na badala yake alimtaka aende lilipo bomba la maji palipokuwa na jagi ambalo ndani yake kulikuwa na mswaki. Wewe usiingie humu, hawa ng'ombe ni wakorofi sana. Unaonaje ukienda kupiga mswaki jagi lile pale bombani? Alimwelekeza. Unafikiri mimi ni mzembe kiasi hicho? Okay, wacha nikanawe na wewe endelea na taaluma yako, aliongea akitoka kulifuata lile jagi. Alikwenda na kulichukua lile jagi lililokuwa na maji pamoja na mswaki na kwenda nalo pembeni kidogo na kuanza kupiga mswaki. Lakini akiwa anaendelea kuswaki, mara alitokea mama yake Linus na kumfuata kule zizini akiwa hajamuona Malatwe. Wewe mtoto, umeshatuletea majanga na tena si madogo ujue. Kuna nini mama? Mbona sikuelewi? Linus alimuuliza akiachia chuchu ya ng'ombe. Unauliza? Kasikilize redio huko ndani usikie mwenyewe. Unataka niseme nini? Redio? Mama, si uniambie ulisikia? Linus alizidi kumganda. Wakati huo Malatwe aliona ajifiche kwenye ukuta wa nyumba ili mamake Linus amwagike vizuri pasipo kujua uwepo wake pale nje. Kwanza yuko wapi huyo rafiki yako? Alimuuliza. Kwanza alivyoonekana huyu mama yake Linus ana vitabia vya kimbea mbea, na ndio maana alimuuliza kwanza muhusika kisha aanze kumnanga. Bado hajaamka. Linus naye alifanya kama alivyotaka mama yake. Nisikilize vizuri mwanangu, huyo rafiki yako anatafutwa huko mjini na walezi wake. Mama, umeanza na wewe. Umejuaje wakati hujaondoka? Linus alimuuliza. Aa, sijatoka eh? Kalagabaho mwanangu. Nilikuwa chumbani nikiendelea na shughuli zangu huku nikisikiza redio. Si ghafla ikaingia taarifa inayomzungumzia Malatwe namna alivyotoweka mpaka sasa, na wametoa namba za simu kwa yeyote ambaye atamuona popote. Huoni kama hilo ni tatizo? Alimuuliza baada ya kumaliza. Uzuri mpaka sasa hakuna mtu aliyemuona na inabidi nimuwahi kabla hajatoka nje ili nimfahamishe hili. Lakini pia alimfuata mama yake na kumnong'oneza jambo sikioni ambalo lilimfanya mama yake ashike mdomo na kutikisa tu kichwa, kisha akaondoka na kurudi ndani akimwacha Linus ambaye alitazama aliko Malatwe na kurudi zizini kumalizia kukamua maziwa. Na Malatwe alipotaka kuja alipo alimpa ishara ya yeye kusalia kule kule kwanza. Tendo lile lilimpa maswali yasiyo na majibu, japo alisikia kila kitu kilichosemwa na mama yake Linus, lakini swali kubwa likawa kuna kitu gani kati ya mtoto na mama? Hapo Malatwe hakuona sababu ya kwenda kukaa pale kama alivyoelekezwa na Linus. Aliona bora amfuate kule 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 zizini. Malatwe, mbona huelewi? Nimekuambia baki kwanza pale pale, sasa wewe umefanya nini? Linus alimuuliza akitoka zizini baada ya kumaliza kukamua, mkononi akiwa na sufuria lenye maziwa yaliyokamuliwa. Nimekuelewa vizuri sana, lakini kuna maneno ambayo umeyaongea na mama yako nimeyasikia yote, mtu wangu. Sipendi niwaingize kwenye matatizo. Kama vipi, acha tu niondoke, Malatwe alimjibu Linus. Ni kweli mama kaongea vile Kutokana na wasiwasi aliohisi baada ya kusikia ile taarifa ya kukutafuta. Lakini hilo niachie mimi, nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Unafikiri itakuwaje ukisema uondoke? Unajua wamekupangia nini? Je, wanataka kukubebesha zigo la wizi? Hilo nalo ni neno, mtu wangu. Hebu zungumza kwanza na mama nijue inakuwaje. Poa, basi wewe nipangie hayo magogo hapo mlangoni, acha nikampange bi mkubwa ndani. Fanya hivyo basi, Malatwe alimjibu na kumkabidhi mswaki na jagi, kisha yeye akaanza kupanga yale magogo kwenye mlango wa zizi la ng'ombe. Linus alikaza mwendo na kuelekea ndani kuweka maziwa, na alipoingia jikoni alimkuta mama yake akiandaa kifungua kinywa. Mama, ulitaka kufanya nini sasa? Linus alimtwanga swali mama yake. Kivipi mwanangu? Naye alimrudishia swali. Hujui kama Malatwe alikuwepo pale nje wakati unaongea? Acha we, alikuwepo? Ndiyo, alikuwepo nyuma ya nyumba akinawa na kusikia kila kitu na katishia kuondoka. Hofu yangu akikazia kuondoka kila kitu kitaharibika mama yangu. Kumbuka baba aliniahidi zawadi nzuri sana iwapo tafanya kweli. Sasa huoni kama itakuwa sifuri mama yangu? Linus alimwambia mama yake kwa hasira kiasi kupelekea sufuria iliyokuwa na maziwa kuanguka na kumwagika maziwa baada ya kugonga meza ambayo juu yake ilikuwa hiyo sufuria. Mwanangu, ndio nini hii umefanya? Mama yake alimuuliza. Kwa hiyo wewe unajali maziwa tu ambayo kila siku tunayachezea, na vipi kuhusu kesho yangu? Linus alimuuliza akitoka nje na kuelekea chumbani kwake na kumwacha mama yake akiwa kayatoa machoni kama anasubiri kuisikia nafasi yake kwenye mitihani. Hakutaka kusubiri, akatoka na kuelekea chumbani kwa Linus. Malatwe kaenda wapi? Yuko huko nje anafunga lango la ng'ombe, alimjibu pasipo kumwangalia. Bila shaka alikuwa akilia. Mama yake alilibaini hilo, hivyo alitoka na kwenda zizini ambako alimkuta Malatwe akimalizia kupanga yale magogo. Shikamoo mama, alimsalimia. Marahaba Malatwe, umeamkaje na uchovu? Nashukuru Mungu nimeamka salama kabisa, ila kuna kitu nitaka kuja kukuomba mama yangu. Malatwe, usio na wasiwasi juu ya ulichokisikia. Niliongea vile kwa ajili ya wasiwasi tu. Mara baada ya kukusikia unatafutwa na wale walezi wako, nikaingiwa na shaka itakuwaje iwapo watajua kama upo hapa, lakini rafiki yako kanihakikishia kuwa hakuna ambaye aliwaona mpaka mnaingia hapa, hivyo ondoa shaka, utaendelea kuwa nasi kwa kipindi chote. Mama Linus alimuondoa hofu Malatwe. Nashukuru kusikia hivyo mamangu, lakini kuna kitu nimekiwaza hapa ambacho sikukifikiria hapo mwanzo. Kitu gani hicho Malatwe? Alimuuliza. Matokeo yetu ya darasa la saba yakitoka itakuwaje iwapo Linus atafaulu na mimi nikafaulu? Swali hili Mama Linus hakulitarajia hata kidogo. Alijikuta kibaki kimya kwa muda kabla ya kumjibu. Wewe na mimi ni familia Malatwe, hivyo jukumu la sisi kwenda shule litabaki mikononi mwa wazazi wangu, hivyo jukumu litabaki mikononi mwa wazazi wangu, hivyo ondoa shaka. Linus alitokea na kumuondoa na kumuokoa mama yake kwa kulijibu swali hilo. Ni kabisa mwanangu, hivyo ondoa wasiwasi katika hilo. Mama Linus alijazia baada ya msaada kutokea, na hili kidogo lilirudisha matumaini kwa Malatwe ambaye alitabasamu kabla ya kwenda kumkumbatia Linus kuonesha kukubaliana naye. Wakati huo Linus na mama yake aliyekuwa nyuma ya Malatwe kwa wakati huu walikonyezana kuashiria ushindi. Je, ni ushindi gani huu? Kuna siri gani kati ya Linus na mama yake pia baba yao? Ni kitu gani ambacho baba yake alimwahidi Linus kwamba akikitekeleza basi atapata zawadi? Je, kuna usalama kwa upande wa mtoto Malatwe kweli? Tusubiri tuone katika sehemu ile ya 15 ya simulizi yetu. Mpaka wakati mwingine, bye.